Niko na Nasoro Yanga hapa kuzungumza michezo bana. Kubwa zaidi ni Simba Sport Club kuchezea kipigo cha goli 3 katika mchezo wa CRDB ambao Simba amekufa chuma 3. Bana, niko na Nasoro kuzungumza michezo bana, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Bana, mchezo jana umemalizika, Simba Sport Club amekufa chuma 3 dhidi ya Singida Black Stars. Ulionaje mchezo huo? Simba amepoteza katika mchezo wa nusu finali ambao angeshinda alikuwa anaenda kukutana na Young African katika finali.
Simba amefanya makusudi kukimbia mechi. Mimi ukiniambia Simba kafungwa jana sikubali, mimi najua Simba katukimbia.
Ha?
Simba katukimbia makusudi. Kwa sababu Simba, shabiki yoyote wa Simba au mwanachama yoyote wa Simba, hata kiongozi wa Simba hawezi kukuambia anataka kukutana na Yanga wakati huu.
Kwamba wanaogopa
Hawana kiwango, hawana wachezaji wenye kiwango cha kwenda kucheza na quality ya wachezaji wa Yanga Afrika. Hawana.
Mpanzu.
Ujue watu wengi sana nasikia mnapenda sana kumzungumzia huyu Mpanzu. Na hichi kitu ndo mimi watu wengi sana wananikera sana kumzungumzia Mpanzu. Huyu Mpanzu ni mchezaji wa kawaida mno jamani. Huyu Mpanzu tokea aje nchi hii hajawahi kuchukua hata mchezaji bora wa mechi. Sasa mnakaa muda gani wa kumzungumzia mtu? Mtu kama huyu, mtu wa kawaida kabisa. Sawa. Yaani Mpanzu huwezi kumfananisha hata na mchezaji mmoja wa Yanga Afrika. Unaenda kumfananisha na nani? Mpanzu wa kawaida mno.
Wasema Yanga anamtaka lakini
Yanga kama viongozi wa Yanga watamtaka Mpanzu au wanamfikiria Mpanzu, mimi naomba waachane naye. Kwa sababu yule mchezaji hawezi kuja kucheza kwenye quality ya Yanga Afrika. Na hawezi kuanza Yanga Afrika. Kwa sababu mchezaji tokea amekuja, sawa, mashindano yote aliyocheza goli 5 hana. Sawa, sasa huyo mchezaji si wa kazi gani? Mchezaji tokea amekuja mpaka leo hii, mchezaji hajawahi kuchukua hata mchezaji bora wa mechi. Sio wa mwezi, wa mchezaji bora wa mechi. Hakuna. Na kama mwana Simba yoyote yupo, aje atuambie kama Mpanzu kawahi kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo mimi ukiniambia Mpanzu, naona mchezaji wa kawaida tu. Yaani Mpanzu mimi namuona kama nyoka kibisa, atishi, unawapa watoto wacheze naye.
Simba mchezo wa jana amepoteza, lakini mchezo wa uliopita wa NBC alishinda goli 1. Jana amefungwa. Nini kilichopelekea mchezo wa kwanza kushinda na mchezo wa pili kupoteza wakati ni waliocheza ni timu ile ile?
Kuna msemo wenyewe wanautumia kwa akili zao finyu, walikuwa hawajui una maana gani ule msemo. Hiyo akili zao ndogo na viongozi wao wakawa wanautumia ule msemo. Wanasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela hawajui Kizalamu maana yake nini. Maana yake ule msemo wa Kizalamu. Kama wewe umetoka zako huko Mwanza, umetoka huko Mtwara, huwezi kujua lile neno lina maana gani. Maana ubaya ubwela, yaani Kizalamu, maana yake ubaya umerudi. Yaani ubaya umerudi wapi? Nyumbani kwako.
Ubaya umewarudia Simba
Ndio maana ubaya ubwela Kizalamu. Sasa wao wakawa wanatumia. Sasa hivi ubaya ubwela unatokea, wanalia. Hilo ndio neno la Kizalamu walikuwa wanalitumia, ndio hili lina maana yake. Kwa sababu haya maneno mengine kabila za watu mnachukua, lazima mtafsiri ina maana gani. Sio mnakuja mnatumia tumia. Mimi jana Mwenyezi Mungu ujue analipa hapa hapa. Mwenyezi Mungu asubiri ulipe wapi? Singida walizulumiwa penalti 3, wameenda Babati wameshinda goli 3. Ni zile zile. Ila mimi jana nalalamika na mwamuzi.
kwamba
Mimi jana nalalamika na mwamuzi hakutenda haki.
kutenda wapi wapi Nasoro kutenda haki wapi?
Ujue hata kama timu ikishinda, kama imezulumiwa inabidi tuongee. Tusiogope kuongea. Jana Singida amezulumiwa na mwamuzi. Angalau watu wengine wanamshangilia mwamuzi. Lakini wao wanamshangilia mwamuzi, waje washangilie mwamuzi.
Nasoro amezulumiwa wapi?
Mimi kama mimi NASSORO YANGA naona jana Singida amezulumiwa na mwamuzi. Zipo sehemu 2 hadi 3.
Zipi sasa inabidi tusijue na.
Kuna muda Rupia aliwachukua. Sawa, anaenda kushinda, akagongwa, akanyanyuka, watu wanaenda kufunga. Washaingia kwenye eji ya 18. Sawa, mwamuzi ilibidi aiachie fair play. Mwamuzi akaja kupuliza filimbi ya faulo. Kwa hiyo maana yake hajapuliza filimbi ya faulo, kaja kupuliza filimbi ya kuua goli. Ilisiwe goli la 4. Pale mwamuzi hakutenda haki. Sawa, sehemu ya pili Mpanzu alienda kumlukia Kennedy Juma. Lafu ya hatari pasio kukuwa na mpira. Hana mpira, kaenda kumlukia lafu ya hatari. Pale pale hakuna kadi ya njano. Inakuja direct kadi nyekundu. Si ushaelewa? Inakuja direct kadi nyekundu. Lakini refa jana hajatoa kadi.
Kwa hiyo kwa mimi nasema refa jana hajachezesha mpira haki. Kama jana angechezesha mpira haki, Simba angepigwa hadi chuma tano.
Na ule mchezo uliopita wa Simba pia ulikuwa na zidi ya Singida Black Stars ambao Simba alishinda goli moja, pia wanalalamika kwamba refa hakutenda haki. Na jana pia mchezo wa jana unasema kwamba refa hakutenda haki.
Tena afadhali wa jana kidogo kuliko hiyo mechi iliyopita. Hawa marefa wote mechi hizi hawajatenda haki, shehe wangu. Tusije kulaumu kipindi timu imeshinda. Tulaumu hata timu kama ikifungwa au ikishinda, kama refa akakosea, tuseme ukweli. Hujua sasa hivi mpira ni utandawazi. Na pili, Azam mpira unaonyesha. Kila mtu mpira anaangalia. Shehe wangu, kila mtu mpira anaangalia. Hujue kuna refa wengine wanaenda kuua muvu. Wasiojua mpira hawajui. Sawa, jana Simba baada ya kupigwa goli la tatu, refa alikuwa anaua muvu za Singida kusudi wasiende kupigwa. Maana jana kama refa angekuwa anaachia muvu ziende, Simba alikuwa anaenda kupigwa mpaka chuma tano.
Kwamba zile tatu zilikuwa bado zinaongezeka.
Ndogo. Ndogo. Si uliona Rupia pale refa anaacha. Skakatwa akagonga, maana mpira bado wanao wao. Sawa, hadi Ulaya tunaona refa anaacha. Jana refa anaona inaenda kufungwa, refa akapuliza filimbi. Si ushaelewa? Kwa hiyo ni shida. Hii ni shida kwa waamuzi. Usiangalie timu kubwa. Kama siku timu kubwa imekaa kwenye mfumo na watu anataka kupasuka, mwache apasuke. Si ushaelewa? Kama timu kubwa imekaa kwenye mfumo, sawa, na watoto wadogo, watoto wadogo ishafika siku ya kutaka kumpasua mkubwa, mwache ampasue, kwa sababu kuna siku mkubwa anampasua mkubwa goli, mkubwa anampasua mdogo goli nyingi. Kwa hiyo usiangalie mdogo anapopasuka goli nyingi unaachia. Mkubwa anapotaka kupasua goli nyingi unazuia. Utakuwa sio mpira.
Mchezo ambao Simba jana walicheza ambao ni wa nusu fainali. Walipoteza katika kombe la shirikisho jana, wametoka rasmi katika hatua ya nusu fainali ya CRDB. Sasa nguvu zote Simba Sport Club wamehamishia katika ligi kuu, wamekosa shirikisho, wamekosa pia CRDB. Sasa ngoma iko katika ligi kuu ambayo Yanga Sport Club anaongoza alama 73 ambaye anafuatiwa na Simba. Michezo imebakia mitatu na Simba naye pia amebakisha mitatu. Kuna mchezo mmoja ambao ni mwezi huu Juni tarehe 15. Sasa hapo kwenye ubingwa hapo unaonaje mbio za ubingwa katika tunavyoendelea?
Ubingwa labda akaibe. Ubingwa labda akaibe. Kama nakumbuka siku nyingi nilikuwa naongea nafanya interview na nyinyi. Ila kila nikifanya interview na nyinyi nilikuwa naongea. Ila mlikuwa mnajua naongea masiala. Ila sasa niliwakwambieni Simba mwaka huu hapati ubingwa wote.
Nasoro.
Labda akaibe kikombe cha kahawa. Ila sasa hivi mnaona kinachoenda kufanyaje? Kutokea. Hawa wenzetu wana mdomo sio mpira. Si ushaelewa? Pale kuna mtu ana gundu.
Nani tena Nasoro?
Ahmed Ally ana gundu. Ahmed Ally tokeaje Simba? Sawa, ndo msemaji peke yake hajawahi kunyanyua kombe la ligi kuu na mtu alokaa muda mrefu kwenye timu. Ndugu yangu arudi kwao Makondeni akaombewe. Ndugu yangu arudi Makondeni akaombewe. Anawatia gundu watu. Watu wanataka kunyanyua makwapa, watu hawataki maneno ya taarabu. Pili, ukija kuongoza kuwaambia viongozi wa Simba, mimi nawaona sigara kali huku wanawashwa huku wanawashwa.
Kivipi Nasoro?
Ewa, wao walituambia wanaenda kubeba makombe. Sawa? Wao walituambia wanaenda kubeba nini? Makombe. Matokeo yake tumeenda kuwaona wameenda kubeba nini? Mimba. Baada ya kwenda kubeba makombe wanaenda kubeba mimba. Nazungumza hivyo kwa sababu walivyokosa kombe la Federation, sawa? Berkane baada ya kuchukua kombe wakaja na kisingizio kwa mwamuzi aliwabeba Berkane. Si ushaelewa? Wakaja na kisingizio mwamuzi wamembeba Berkane. Wakaja hapa kucheza mechi na Singida. Walivyoshinda mechi na Singida ulisikia shida yoyote? Au neno lolote wanaongea? Hawajaongea. Sawa. Jana wameenda kucheza tena Singida baada ya kufungwa wamekuja na maneno mengine. Wanakuambia timu imechoka. Sasa wewe jiulize, hawa wanakuambia timu imechoka wana akili timamu? Hawa viongozi wa mpira.
Nasoro waweza kawa wamechoka kweli kwa sababu mechi wametoka
Wewe ukiniambia mimi Simba amechoka siwezi kukuelewa. Simba imesajili wachezaji wangapi?
sasa zaidi ya 20 na
28. Kwa hiyo wachezaji 28 wote wamecheza hizo mechi? Hawajacheza. Kanuni za mechi zinasemaje? Ndani ya masaa 72 timu ifanyaje? Icheze. Kwa sababu hapa watu walikuwa waliangalia timu tayari ishafanyaje?
Ishakaa 72, masaa 72 tayari ishafanyaje? Ishapumzika. Kwa hiyo Simba kuna mechi kacheza chini ya masaa 72. Ambaye maana unakuta hakuna. Huu ni akili duni za viongozi kuwamaanisha mashabiki. Kwa hiyo mashabiki mambumbumbu wanakubali kweli wachezaji wao wamechoka. Hilo ukija kwa watu wanaojua mpira, hilo hawezi kukuelewa. Kwa sababu kama wamechoka kina Kibu Dennis. Sawa? Simba ina wachezaji wengi ambao hatujaona kucheza mechi muda mrefu. Kuna Chasambi wewe umemwona akacheza? Kwa hiyo Chasambi unasema akachoka. Barua akacheza.
Labda wakuwa katika mpango wa kocha.
Kwa hiyo maana yake wachezaji wamesajiliwa lakini kwenye mpango wa kocha hawapo. Kuna timu hiyo duniani?
Hamna Nasoro katika mchezo, si unakuwa kocha lazima anakuwa na mpango kazi kwamba mchezo huu nitumie wachezaji hao na
Sema wangekuja na falsafa moja kusema wao wa first 11 yao haina mbadala. Kama watakuja kuzungumza first 11 yao haina mbadala, mimi nitakubali. Wasiseme kuwa wachezaji wamechoka. Waseme first 11 yao haina mbadala. Hapo ndipo nitakubali. Lakini ukiniambia wachezaji wamechoka, mimi nitakukatalia. Kuna mwanangu pale anacheza Simba, Omari Omari kachoka. Barua kachoka. Wapo wachezaji wengi hawajachoka, utasemaje unaniambia timu imechoka? Kwa hiyo maana yake wamesajili wachezaji wangapi? Kwa hiyo wamesajili wachezaji 12 tu, wakichoka ndio wao. Na pili, haya mashindano Yanga akashacheza hadi fainali. Yanga alitoka Algeria. Alivyotua hapa kaunganisha ndege akaenda wapi? Mwanza. Unakumbuka Mr. Blaza? Akacheza na timu moja inaitwa Kagera. Kagera akafa. Baada ya Kagera, Yanga akarudi Dar es Salaam kuja kucheza na Mtibwa. Na Mtibwa akafa. Baada ya kucheza na Mtibwa Dar es Salaam, Yanga akatoka akaenda kucheza na Namungo. Namungo kafa. Mbona Yanga hawajasema amechoka? Kwa hiyo kwani wao ndo mara ya kwanza kushiriki haya mashindano? Sisi hatutaki visingizio. Sisi tunataka watoke mbele za watu waseme kuwa wamefungwa kimpira. Sio wanatafuta visingizio. Waambie mashabiki wao kuwa mwaka huu tumechemka tena. Hakuna kombe. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba mwaka huu alishiriki vikombe vinne. Sawa, Simba alishiriki vikombe vinne. Ngao ya Jamii, sawa. Ligi Kuu Tanzania Bara, CRDB na shirikisho. Mpaka sasa hivi kabaki na kombe gani? Labda kidogo anafikiria atapata.
NBC silipo ile hapa Nasoro anachukua Simba.
Labda akaibe kikombe cha kahawa.
Mechi tatu zimebaki.
Labda akaibe kikombe cha kahawa.
Sawa, mchezo huo wa ligi ambao tarehe sasa hivi ni mwezi wa 6 huu, tarehe 15, dabi hiyo Simba na Yanga. Mnacheza hamchezi?
Ujue ukitaka kusemanisha, ukihitaja Yanga taja peke yake, usitaje na Simba. Kwa sababu sisi tunaongozwa na viongozi weledi. Viongozi ambao wakishasimamia msimamo wao wamesimama. Hawawezi kupinda pinda. Kwa hiyo viongozi wa Simba ambao viongozi hawapo makini hawawezi kusimamia msimamo wao. Kwa hiyo siwezi kufananisha Simba na Yanga, vitu viwili tofauti. Huwezi kumfananisha baba na mama.
Kwamba
Huwezi kumfananisha baba na mama. Mama atabaki kuwa mama na baba atabaki kuwa baba. Kwa sababu baba atatetea haki ya wanawe. Mama yeye hajui kutetea, atasubiri aletewe chakula ale.
sasa Nasoro mnacheza hamchezi?
Na ndio maana yangu nakwambia, ndio maana unamuona baba akadinda, baba akagoma, baba anataka haki ya wanawe, mama anakuambia mimi nitakula. Si ushaelewa? Ndio kuna utofauti hapo. Kwa sababu mtu wa kugoma wa kwanza alikuwa Simba na alitoa vigezo kusudi acheze. Alisema yeye kagoma hawezi kucheza mpaka mtu aliwazuia apewe adhabu. Sawa? Sasa labda niwaulize viongozi wa Simba. Leo hii wanasema hao wanacheza, huyo mtu aliwazuia amepewa adhabu.
Bado.
Kwa hiyo utaona hapa kuna uongozi. Hapo wewe unaweza kusema kuna uongozi. Kwa sababu kama kiongozi anashindwa kutoa ahadi yake, wewe utasema una viongozi. Kwa hiyo ndio maana viongozi wa Simba na Yanga usifananishe. Nikamwambia viongozi wa Simba ni sigara kali, huku wanawashwa huku wanawashwa. Na hii viongozi wa Simba sio mara ya kwanza au mara pili, ni mara kibao. Kuna kombe la Kagame hapa walikubaliana viongozi wa Simba na Yanga tusipeleke timu tuangalie maslahi. Baadaye jioni Simba kapeleka. Si ushaelewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba vigeugeu, hata Azam Media inaanza kuingia Tanzania. Azam Media inaanza kuingia Tanzania. Simba na Yanga walikaa pamoja. Tugomee hela ndogo.
Ila baadaye jioni Simba kaenda kusaini mkataba. Kwa hiyo maana viongozi wa Simba vigeugeu hutokea zamani, sio ndo mara ya kwanza. Na ndio maana nakwambiaje viongozi wa Simba sigara kali, sio sasa hivi, tokea muda mrefu. Na kama wanakataa waje kunibishia vigezo hivi ninavyoviongea mimi. Kwa hiyo Simba usifananishe na Yanga. Yanga imeanzishwa Tanzania kusudi kunyoosha sehemu ya mpira. Bila ya Yanga mpira wa Tanzania unyooki. Yanga wanaenda kunyoosha mpira wa Tanzania. Hili swala linaenda kunyooka shehe wangu, hata usio na shaka. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wasikate tiketi, dabi hamna.
Nasoro, dabi ipo bana, mbona tayari bodi ya ligi washatangaza TFF tarehe.
Nakwambia dabi hamna, nisikilize mimi shehe wangu. Na ukiona dabi imechezwa njoo chukue 50,000 hapa.
Yanga anaenda kwa mfano sasa.
Ukiona dabi imechezwa njoo chukue 50,000 hapa. Dabi hamna.
Sasa Nasoro asipoleta timu Yanga uone ndo atakuwa mfano katika ligi hii ambapo kanuni na sheria zitafuatwa kutokuwa Yanga hakuleta timu katika mchezo huo.
Kanuni na sheria zitafuatwa tokea mechi ya kwanza, haiwezi kwenda kufuatwa kanuni na sheria mechi ya pili. Na kama itaenda kufuatwa mechi ya pili, kanuni na sheria ndio itakuwa mwisho wa mpira ndani ya nchi hii. Haya maneno kaa nayo nakwambia. Yanga apeleki timu, na kama Yanga atakatwa pointi ndio ligi itakuwa mwisho kuchezwa msimu huu. Haya maneno kaa nayo. Haya maneno kaa nayo. Hii klipu iweke. Sisi tunaenda kutumbua hili jipu. Hili jipu lipo muda mrefu halijatumbuliwa. Lilikuwa linatafuta mtumbuaji. Mtumbuaji wa jipu hili kapatikana, shehe wangu. Tunaenda kutumbua jipu. Kama watafata vigezo tulivyoviweka Yanga Afrika, dabi itachezwa. Yanga sio hataki kucheza dabi. Yanga anataka kucheza dabi. Ila tujue nani kakosea kwenye hili. Na huyo aliyokosea zifuatwe kanuni na sheria. Muda wa busara ligi ya Tanzania ishapita, shehe wangu. Muda wa busara ishapita. Namwambia ndugu yangu Oscar Oscar, nimemsikia leo asubuhi. Anasema Yanga wafanye busara, mpira wa Tanzania unaenda kupotea. Hakuna busara Oscar Oscar. Tupo tayari mpira wa Tanzania upotee. Busara ndani ya Yanga Afrika ishakwisha. Watanzania wasubiri waone wapi panapovuja. Watanzania wasubirie waone wapi panapovuja.
Bana Nasoro, kubwa zaidi TFF na bodi ya ligi imewapongeza marefa, uongozi wote wa marefa katika kazi zao ambazo wanafanya, kwamba haya yote yanayotokea migogoro ya marefa, kwamba marefa wako sahihi mpaka imefikia hatua uongozi umewapongeza uongozi ambao wanachezesha mipira yetu.
Kwa utashi wao. Na ukiniambia bodi ya ligi, mi Tanzania sioni bodi ya ligi. Tunaongozwa na bodi ya ligi batili. Tunaongozwa na bodi ya ligi batili. Na kama mimi naongea uongo, mwenyekiti wa bodi ya ligi atoke mbele ya umma, mbele ya watu, atuambie katokea kwenye timu gani mpaka yupo mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa sababu bodi ya ligi inatakiwa mwenyekiti utoke kwenye klabu moja hapo ya ligi kuu. Sasa yeye mara kwanza anapoingia alitokea Coast, lakini Coast wamemwaga. Sasa hivi Coast wana mwenyekiti wao. Sasa yeye atuambie katokea wapi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa hiyo mimi ukiniambia, mimi nitaona kama pongezi wamepewa na uongozi batili, ambao uongozi haupo madarakani, unalazimisha kukaa madarakani kwa sababu sasa hivi shirikisho la Tanzania, mtu ukiwa unatoka Tanga kucheza Baikoko unapewa uongozi. Haufuati kanuni. Kwa hiyo sisi hatushangae, wacha wagaane pongezi. Ila sisi mwaka huu tutaona wapi panapovuja.
Bana Nasoro, nashukuru sana.
Asante sana.